Niĩ thomaga kanitha ũyũ na nĩ ndaigua ũndũ wa ndure mũno. Ani acia kilio yangu na Mungu. Mimi ni wa hii kanisa. Mchungaji wangu ameulizwa nini? Amekuwa akihubiri haki, mambo ya kukula pesa za kanisa. Amekuwa akihubiri mambo ya ukahaba ndani ya kanisa. Nini nimesikia? Mimi nini nimesikia? Nimesikia nini? Mimi nimesikia nini? Mimi ni mwimbaji wa gospel. Nimesikia nini? Hii kanisa haki hii ni nini? Hii ni nini? Nini imefanyika ndani ya kanisa ya Mungu? Haki ya Mungu, nimeumia. Mimi nimeumia, nataka kuona mchungaji wangu. Nataka kuona mchungaji wangu. Nataka kuona Ndumia. Mimi nataka kuona Ndumia. Nini nimesikia? Nini nimesikia? Nini nimesikia kwa masikio yangu? Ndumia ako wapi? Mchungaji mwenye haki. Katika masikio yangu ni mwenye haki. Ndumia ameenda wapi?
Tumeona death ikifanyika pahali mingi na CCTV zinatolewa. Can you make sure that the CCTV zote ziko hapa zitachungwa kwa njia mzuri? That's one. Second, I want you to appeal these people. Whoever have information to let you know. Because it's very important for the people of around in here. Maybe they have been hearing quarrels or something. Eh? I heard one of the pastors saying that he was complaining, one of the pastors of PCEA here inside have told me that he has been complaining. So can we know also from the, but that is your work. But let's appeal even the wachungaji. Wowote wanajua kulikuwa na kitu. The police are not angels also. They need to be given information. Kama tunataka hii ugonjwa ifanye nini? Iishe. Because hawezi kuja huko na wakuja wajue. Maybe here you know washiriki, maybe pastors, maybe nani alikuwa na grudge na yeye, maybe you appeal to them to give the information. And hizo ZTV nimesema ichungwe sana ili iweze kutupa nini. But I'm sure the way investigation is going now, kama uko hapa the way nakujua na grupu yako hizo zote ukijua, na nimezungumza na director wa CID wasaidie nyinyi within a week, keep us knowing what is going to, watu wavumilie roho zao, because even other wachungaji now they are in worry. Sisi washiriki we are in worry, but I know utatulisha roho zetu. Say this, our president Murkomen, because it's a policy issue. Shida ambayo tunayo ingine kubwa sana hapa, hakuna magari ya polisi, hakuna magari ya polisi, mafuta hakuna. There is no way. Hata askari wakitaka kupea si services, kama hawana mafuta na hawana gari, lakini kama hakuna gari na mafuta, it will not work. Kwa hivyo serikali ijue and here, hata kama ni pahali pengine, hii pesa inapeanwa kwa siasa, kwa siasa, wawache watengeneze security, magari itengenezwe, polisi wapewe magari, CID wapewe magari so they can attend, kwa sababu hata kama wanazunguka zunguka waonekane, wakora watapotea. Hatuna magari. Naona gari moja niliwacha zamani hapa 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 Lanet. Eh? Yes. Haina miguu, miguu peke yake wameshindwa kununua. Kwa hivyo tunaomba kama tunataka insecurity, lazima serikali iwe involved kwa njia mzuri na itupee mafuta na gari. I think that's what I wanted to say.
Tabuga, eneo bunge la Bahati, ambapo mchungaji wa kanisa hili la PCEA.
Well, asanteni watu ya media kwa kuja kuwa nasi na kusimama na sisi wakati mchungaji wetu aliuawa usiku ya leo kama mnyama. Mchungaji ambaye tulipenda sisi wote, alikuwa anatuhubiria mambo ya mbinguni na tulimpenda sisi wote, na ni mambo ya huzuni kwa watu ya Bahati constituency na kwa wachungaji, kwa sababu kama tumefika sasa ni wachungaji tunaua kinyama, it's very soon, it's very sad, kwa sababu tuko na nani mwingine? It is very sad. Wamemuua kinyama, wamekatakata watchmen, lakini kwa sababu ni mchungaji wa Mungu, I know this thing is going to come out very soon, na hatutalala mpaka ijulikane ni nani ameua mchungaji wetu. He was my personal friend, rafiki yangu sana, mchungaji wangu wa Kabatini pale nimezaliwa. We used to talk with him every day, lazima tungeongea.
Na alipenda mambo ya amani, na hata kanisa alizuia kabisa, hakutaka mambo ya wanasiasa kuchafua mambo ya kanisa. Alisema yeye mwenyewe anataka sisi tukue kitu moja sisi wote. It is very sad, wamemuua kinyama, lakini kuna TV ziko hapa ambaye we know itatusaidia. Na pia nyinyi wananchi msikubali tufike hapo kwa wachungaji wetu kuuawa. Sisi hapo watu wameumia. Mnajua Lanet watu wameuawa zaidi ya 10 and no any arrest up to now. 10 people kuchomwa na kisu, kunyang'anywa simu, kufanywa nini, na hakuna mtu wako na sisi. Tulijaribu kujenga station nyingi ili tuwe na security ya kutosha, lakini tunaomba Inspector General Kaja na director wa CID, because this one I know, director wa CID, he is very active. Kitu ikifanyika within a time, dakika kidogo anasema what happened. Tunakuomba ututeremshie special unit kutoka Nairobi ikuje hapa, because we have no confidence with the people we have here, kwa sababu watu wetu wamekufa, hakuna arrest. How can people die more than 20, 15 and there is no arrest? Na mimi najua investigation here, director of CID, and I have talked with you and I have told you the person in charge wa CID hapa Bahati, hakuna kazi anafanya huyu mama, hakuna.
Kabisa. Umeongea.
Anakuja hapa tu pia, nataka umuulize, na nimeongea na nikakuuliza, huyu mama hatusaidii, kwa sababu serikali ni kuonekana ikifanya kazi na kushika wale watu wanaua watu.
Si ndio? Hakuna kitu.
Sasa are we in our country surely?
No. We are not.
Tuko nchi yetu kweli?
We are not.
Unajua hapa hapa tena siku ingine watu waliuawa sana wa pikipiki. Si mnajua hiyo?
Si ndio?
Watu wengi sana na group ilikuwa inatoka town. We want to say this. Nimeongea mpaka na county commissioner today na nimeongea na watu wengi. Tusaidiwe hapa kwetu kwa sababu kuna unafiki na kuna corruption ya kuweza kuchunguza mambo. We want special unit kutoka Nairobi ikuje ichunguze hii mambo. Director wa CID within a week utuambie who killed our pastor.
Hapo kabisa.
Yes.
Because we are not going to relax. And the other thing I know, hata wachungaji hawataweza kuhubiria sisi.
Si ndio?
They are in the fear, all of them.
Yeah.
Na sisi tegemeo yetu ni kanisa. Tegemeo yetu ni wachungaji.
Si ndio?
We want this to be arrested immediately. Na nyinyi mtu yote mnashuku muweze kutoa habari.
Kabisa.
Kwa sababu the way he has died, there must be something.
Yeah.
There must be some people knows the crew.
Yeah.
Mujaribu mtokee, viongozi wetu, MCA wetu, viongozi wetu wengine wote. Na mimi nawauliza, hata nyinyi mnatafuta viti hapa ya MCA, ya mjumbe, ya nini, tushikane pamoja, we protect Bahati constituency kwanza
Yeah.
before anything else, mambo ya security, kwa sababu mnaomba viti, tunaombaje kama watu wetu wanakufa?
Yes. Yeah. Ni ukweli.
Hatuwezi.
Kwani utapigwa kura na nani?
Hakuna.
Muache different ya vyama ya kila kitu, watu ya Bahati, tukutane sisi wote, tukubaliane that we must finish the killing of our pastors. Na mimi naomba machozi yangu hawezi kutoka bure na watu wa Bahati itoke bure. Wewe Mungu uliye mbinguni, tunakuomba utusaidie, ututolee huyu mtu.
Yes. Yes.
Hakuna mtu ataweza kuwa mchungaji wako na akose kujulikana.
Enyewe.
A good preacher wa PCEA hawezi kufa namna hiyo. And we need to know. And let me tell you, ukiwa rafiki na mtu sana, you have feeling.
Yeah.
I was going Malindi today, lakini yesterday I felt I'm not feeling well. Nikashindwa, ninaulizwa na watu mpaka asubuhi, ni nini mheshimiwa unakaa namna hii? Ambia I don't have a mood and I'm not feeling well. Why? I don't know. Nikikula breakfast kikombe namna hii ya kwanza ya chai is when I got the news. Na nikajua ile kitu ilikuwa inanisumbua. Lakini nawauliza day and night, sisi wenyewe tutajichunga.
Ndio.
Tutafanya nini?
Chunga.
Tutajichunga. And I want to say this. Wale wako tayari waseme vile watasema, but I'm saying kama hawezi kuprotect sisi, we are going to protect ourselves.
Yes.
Hawa watu tukikutana na hao vile tulifanya Lanet hapa wakati ya pikipiki, we dealt with them na ikanyamaza.
Lanet, we must deal with it. Na mimi niko tayari na nyinyi na viongozi wengine wote tushikane.
Kabisa.
Na tuweke kwa hii, tuweke siasa nje completely. Let's deal with insecurity. Si ndio?
Yeah.
Na mvumilie, na mmefanya mzuri, mmeweza kuvumilia. Wacha tuende mochari tupange mambo hiyo ingine, tujue itakuwa namna gani. And we shall keep updating you every day. Ni nini inafanyika na ni nini tutaweza kufanya. Kwa hivyo msikuwe na hofu. Mungu bado ako wapi? Mbinguni. Mungu ako wapi? Mbinguni. Tunaamini Mungu na ako mbinguni, na tunalia machozi kwa sababu ya mchungaji yetu. These people will be arrested. Na tusione mtu analia kwa sababu akishikwa. Wakishikwa wafikishwe kotini. Na judiciary na nyinyi ikifika kotini, a murderer is a murderer. Hata hii sheria mlipitisha, ilipitishwa bunge, inasemekana ati sheria ya kuua mtu akishikwa tusiue. Who said that? Jesus was killed. Yesu aliuawa because of the power of the people. Tunasema hiyo kifungo, hata tukirudi kwa bunge pale tutarudi, mtu akiua hata yeye auawe.
Ndio kabisa.
An eye for an eye. Hiyo ndio itakomesha hii maneno. Bila hiyo tutaendelea kusumbuka. Kwa hivyo muwe watulivu na media mtusaidie. We know you have a lot of power ya kufuatilia. Hata tunajua mnaweza kufanya uchunguzi yenu. Mtusaidie, we like you na tunawapenda nyinyi. Mtusaidie media. Tuangalie, tuangalie, tuone iko namna gani. And we call the president. This is the time of election. Kama imeanza namna hii mpaka watu Lanet wameuawa, je, tufikika election itakuwaje? Itakuwa namna gani? We are asking the president, hii mambo kwanza ya goons, wanasiasa kwenda na goons, you must stop it. Mtu aombe kura kwa unaenda na goons kwa nini kuua wengine na kupiga wengine? I'm not saying this happened because of that, but I'm also seeing ahead. Ninaona we must stop the goons. Kwa sababu tusipofanya hiyo, many people are going to die. Afadhali mimi nikose kiti na wengine wale tu nao, lakini damu isimwagike. Tusimame kwa njia ya ukweli. Mungu awabariki na mvumilie. Tuna uchungu mkubwa, lakini let's be patient.
Yeah.
God will be with us.
Thank you.
Sijui kama tuna mchungaji yuko hapa ama
Thank you.
Mheshimiwa Athman Ngunjiri, tuambie mchungaji alikuwa aina gani na ujumbe gani kanisa la?
Asante.
Ngoja kwanza.
Sawa. Utaniambia.
Tunaangalia pale katikati.
Ndio. Ndio. Asante, kwa majina naitwa Thuita Mwangi, the area MCA. Leo tumekuja na tumeamkia tukio ambao si la kawaida, ambao mhubiri wetu ama Reverend wa kanisa wa PCEA ameuawa, ambao ni jambo ambalo linahuzunisha hapa sana. Hii si mara ya kwanza hii tendo kufanyika, na zaidi ya yote kwa hii eneo kumekuwa na wizi, wizi wa ng'ombe, wizi wa mbuzi, lakini leo sasa mahali tumefika tumesema enough is Enough is Na tunataka serikali tafadhali, hii mambo tutafuatilia na huyu rafiki yetu Julius, huyu rafiki yetu hatutamzika kabla tunapewa ripoti kamili, kwa sababu haiwezekani kwa mhubiri akiwa kanisani anauliwa.
enough. enough.
Sasa sisi watu wa raia wa kawaida mko wapi sasa nyinyi?
Hakuna.
Mko wapi? Sasa tunataka serikali tusaidie. Serikali tusaidie tuhakikishe hii mambo tumepata haki kwa Ndumia. Justice for Justice kwa mhubiri wetu.
Ndumia.
Tunataka hiyo justice, na kama haitapatikana Mungu wetu bado tunamwamini na hiyo justice tutaipata kwa Mungu. Sasa asanteni sana, sitaki kupitisha hapo, na asanteni sana kwa kujitokeza kwa wingi ili tushikilie familia hii, si ndio? Asanteni.
Kwa majina anaitwa Mariam Wangoi, lakini najulikana AKA Full Blood kutoka Lanet. Siku ya leo tumehuzunika kusikia mhubiri wetu Pastor Ndumia ameuliwa, na ni kitendo ya baya sana, kwa sababu kama wanaua pastor, sisi raia tuko wapi? Ile kitu tu tutaambia officers, tumewapatia masiku tupate haki ya nani? Ya Ndumia. Na kama hawatafanya hiyo, hata sisi tutaandamanisha, tutafanya maandamano mpaka haki ya Ndumia ipatikane. Haki for Ndumia.
Haki for Ndumia. Lazima hiyo haki ipatikane, na kwa sababu hata wamama wanarepiwa ni kunyamaza, wananyamaza mpaka wazee wanarepiwa ni kunyamaza, wananyamaza. Huku Lanet watu wanauliwa kiholela holela, na tumeishi kuambia na hakuna tendo inafanyika. Hii ndio ya mwisho. Kama wanaua pasta, hata sisi hatuna security. Wasipotushikia hao waliwaua, hata sisi tutaandamana, hata sisi tuko na haki yetu. Asanteni sana.
Wale wakuje, wasiende huko, watainterfere na investigation.
Unajua utaingilia hapo na giza.
Guys, nataka kuning'oa nywele. Nataka kuning'oa nywele.
Nishikie hii. Kuna mahali kuna
Yes, good morning, ladies and gentlemen. Kwa majina naitwa Samuel Boit, Head of State Commendation, the County Commander, Nakuru. I would like to say that I'm really, really sorry for the occurrence that happened within Githioro, PCEA, Tabuga. It is really an unfortunate incident that has happened. I would like to tell the members of public and the church leadership and the congregants that investigation will be open, transparent, and the investigators are here with us. They are trying to join the dots here and there to ensure there's nothing left unturned. I want to urge you calmness. Let us give time to our investigators. I will be updating from time to time the church leadership, the congregants, and the leadership within this area. I assure you, the investigation will be open and transparent. So nawaomba wananchi, tulieni. Tulieni, and that's why I have come. We really offer our deep condolence to the father who was murdered in this church. It's a disturbing event, but we will do all we can to ensure that the culprits are brought into book. But now, the investigation is going on. I will update you shortly. Thank you.
Asante.
So far, I cannot say what we have gathered. We'll be jeopardizing the investigation. But the investigators are on the ground and they are really doing all their best to ensure we get the real cause and we get the culprit into book.
Na pengine tukawa umeona mwili, injuries kwa upande gani, ameuliwa kwa njia gani na saa ngapi ilifanyika?
Thank you. The injury to the deceased, it is in the back of the neck. Hapa kwa kichwa. Ni kama alikatwa na kitu kama shoka from the behind. And alikuwa amefungwa. Alikuwa amefungwa kwa mkono. Pia watchman alikuwa amefungwa pia. So really ni kitu ambaye inasumbua.
Watchman aliulizwa, aliumizwa ama?
A watchman aliumizwa na amepelekwa hospitali PGH. Is undergoing.
Kwa hivyo hata yeye alifungwa watchman.
Alifungwa.
Okay.
Watchman alifungwa. And there were only two of them ambayo walikuwa katika hii kanisa.
Hali ya watchman iko namna gani saizi kule hospitali?
The watchman is responding well to the treatment and is being taken care of. I assure you, nobody will harm him.
It is under our watch. I will assure the members of public, hiyo watchman ni yetu, in a person of interest, na tutaangalia maslahi yake mpaka tuangalie.
Thank you.
Kama kanisa tungependa kuuliza swali.
And have you established whether anything was stolen in your preliminary
Tunaweza kuuliza swali? George.
On a sincere note, by now, as per the way, there's nothing which was taken away. Even the mobile or the mobile gadget or the mobile phone of the deceased is intact, but the house was ransacked. I think this was something which was they were looking for, but I can tell you there was nothing which was stolen. We are connecting the dots to see what they really transpired.
Apart from maybe his house, huko kwa ofisi waliweza kuingia, and if at all waliingia kutumia nini? Walivunja mlango? What happened kwa mlango kwake na huku hivi?
Kwake mahali alikuwa naishi haikufunjwa, ilifunguliwa. They tricked him through the security card, akafungulia, lakini kwa ofisi ilikatwa kifuli. So they suggest there was something they were looking for, but that I cannot preempt the investigation. Let us give time our investigators. We are connecting the dots and we will get back to you when we get full information.
Time of the incident?
At around 2 at 0200 hours. Yes.
Maybe one of the things we want.
Area. Sijui kama ziko reported na what the action again.
Lanet.
Thank you so much. One thing that I would like to urge the members of public and the church leadership na washiriki wote, kindly, if you have any information that may lead into to unearth what really transpired, just come forth in confidence, and we shall deal with that message we will deal and observe confidentiality of the information, and we will not expose you. Share with us. We will be here until we finish our investigation. On the issue of crime within our area of jurisdiction, I want to assure the members of public that their security now is improved and it is in safe hands. Tumekuwa na hii group inaitwa Confirm.
Yes.
I assure you, we have sustained the operation and we will deal with them the best way we know. We have had several arrests. Many of the suspects have been taken to court, and their cases are continue. Some have been jailed, some are within remand. Even yesterday, we arrested the main suspects of a ringleader of the Confirm, which is really disturbing us within. And I urge the members of public, we have a one notorious confirmed leader known as George Omondi, a nickname Owish. Yesterday, we were able to nab the two of his accomplice, and they will be facing the court, they will be taken to court of law to face the charges. I urge those young men and women who are participating in these illegal activities that their days are numbered. If they cannot change, surely I assure the residents of Nakuru that we will sustain the operation and we will deal with them firmly and the best way we know. So they either change or we meet with them thoroughly and will take necessary steps. I urge you to volunteer any information on those illegal criminal gangs. Mtuambie na tutasaidiana.
Asante.
Lakini na assure saa hizi mkae na amani, mkijua security iko enhanced. Ile kitu ya pili nataka kuhimiza wananchi ni pombe haramu second generation ambaye imeua vijana wetu, kwamba wale ambaye wanashiriki katika hii kazi ya pombe haramu, haki
Yes.
Tutapambana hii kukorokea pombe ya ethanol. Vijana wetu wanakaa kama subis.
Hata kuzaa hawazai.
Mnasikia mama vile amesema, vijana wameshindwa kufanya kazi yao ya kinyumbani. So hao watu ambayo wanafanya hiyo tabia waache. Na mliona juzi vile tulifanya Molo, mkaona vile tulifanya pia Barnabas na Pipeline. Pia leo saa hizi nawahakikishia, saa hizi wahakikishia operation, hata tukiongea saa hizi vijana wangu, askari wangu wako kwa operation na utasikia.
Na mkubwa, wacha OCS hata yeye wetu wacha ongee. Unaona?
Bana mkubwa akiongea hapana.
Oh, sawa.
So nawashukuru wananchi, tushirikiane. Ukiona mtu wavutaji wa bangi tuambie, wala wanatumiza vijana wetu na vijana na wasi, hii pombe mnakorokewa, waachaneni, waachaneni, inawaua. Hii pombe ambayo ikiwekwa kiberiti na waka, je, ikiingia kwa mwili inafanya nini? Ndio unaona mitomo zinaanza kuwa red. Tuache. Asanteni.
Iko moja ningekuuliza ya mwisho. Mimi nimezaliwa hapa. And I like to tell you.
Kulikuwa na soja ambaye alikuwa hapa, askari, na ambaye aliweza kuokolewa na akapelekwa hospitali. Tunaomba aweze kupatiwa usalama, apatiwe usalama huyu askari, kwa sababu anajua ile kitu ilifanyika, na Mwenyezi Mungu amjalie apate nafuu, ndio atueleze.
Yes. Yes.
Hiyo ndio witness ambaye alikuwa hapa, si ni kweli? Kwa hivyo tunaomba vitengo vyetu vya usalama, huyo mtu awekewe usalama 24 hours, na Mungu na yeye. Ndio naomba kabisa. Asanteni sana. Sam Wangunyo. Yeah.
Kwa majina naitwa Mariam Wangui, lakini najulikana aka Full Blood kutoka Lanet. Na siku ya leo kuamkia leo tulifikiwa na habari ya kwamba mchungaji wetu wa hapa Tabuga PCEA Church ameuliwa. Na wakati tulisikia hiyo maneno ilituhuzunisha, kwa sababu kama wezi wameingia kwa makanisa kuua reverend, hata sisi raia hatuna security, na tunaomba security wetu watii maanani, kwa sababu wasipofanya hivyo sisi raia tutaacha siasa kando, sasa tushughulikie raia wetu. Asanteni sana.
Wanahabari, wakazi wote wa Bahati, kwa majina naitwa Sam Wangunyo, mimi ndio mwenyekiti ya NGCDF Bahati Constituency, na kwa niaba ya Mheshimiwa Irene Njoki, kwanza tunataka kutoa rambirambi kwa jamii na marafiki pamoja na kanisa letu lote kwa kumpoteza kwa njia ya kinyama mchungaji ambaye tulikuwa tunamuenzi, mchungaji ambaye tulikuwa tunampenda, na nataka kuungana na vile Mheshimiwa Kimani amesema, enough is enough. Vitengo vyetu vya usalama, hakuna haja turudi hapa kusema tunataka, tunataka, wakati wa kufanya ni sasa. One life lost is too much, kwa sababu huyo mchungaji ni baba wa watoto wengi, ni watu wengi wanamtegemea, na sasa kama tumefika kuwaua hadi wachungaji, mumekuja sana. Kwa hivyo nataka kuwaweka on notice, na mheshimiwa leo asubuhi aliweza kuongea na IG ambaye ni Douglas Kanja, na akaweza kutumana county commander, sorry, aliweza kutumana county commander na county DCIO. Okay.